Mimi nina kero yangu moja, nakaa Bagala mpakani. Shida inayonikera mimi Bagala mpakani ni shida sisi ya maji. Dumu moja tunanunua buku, bado hujanunua unga, hujanunua mboga. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie viongozi. Kero yangu ndio hiyo.
Mheshimiwa Mperamumbi, bado kesi zipo. Sawa. Hii nyumba ndio tunategemea afya. Alafu ninachokuomba tu ujaribu kutusogezea maabara ili tujaribu kucheki afya zetu karibu na mazingira yetu.
Rashidi Hussein ni mjumbe wa serikali ya kijiji Mperamumbi.
Mimi.
Mheshimiwa mbunge, mimi nina changamoto moja, tunahitaji tuingizie bajeti kuhusiana na nyumba za walimu. Kwa sababu zile pale tuna nyumba mbili za walimu zimebomoka mpaka sasa hivi zina miaka 3 hazijaisha na walimu pa kukaa hakuna. Kwa hiyo tunahitaji hii bajeti tuingizie ili zile nyumba ziishi. Hilo la kwanza. La pili, mheshimiwa, 2021 vijana waliandika mikopo ya pikipiki, mpaka sasa hivi hatujapata majibu. Kwa hiyo tunahitaji mheshimiwa utupe hayo majibu.
Issue ya pikipiki hii, kwanza kuna ambaye alishatoa hela. Nianzie hapo, maana kuna watu sehemu fulani wamepigwa hii habari.
Kwa huku bado hajatoa.
Hakuna. Aha. Sasa ilikuwaje hii hoja? Mimi nilipokuwa nimeingia ubunge katika ule upya upya wangu, kuna kampuni fulani ya Wachina niliingia nao urafiki wa kutaka kuwagawia watu bodaboda. Na nilitoa bodaboda kwenye kata ya Kikongo, kata ya Ruvu, kata ya Mlandizi, hiyo ndio Kikongo yote hiyo. Kata ya Mlandizi za kwanza zile. Kilichotokea sasa, maana nyinyi vijana naye mna matatizo yenu. Mimi nilikuwa nimejiweka kati kama mdhamana. Mimi nina hela kutoka wapi ya kuwapeni vijana wote nyie pikipiki nazitoa wapi mie? Kwa hiyo mimi nilikuwa kati kama mdhamana, huku kuna kampuni, huku kuna wananchi wangu, mimi niko kati. Hawa watu wapewe pikipiki zile kwa mkopo wa bei nafuu. Kusiwe na masharti kama ile ya kukodishwa ya pikipiki ya mtu unalipa miezi 10 milioni 3 na laki ngapi za mkataba. Nikakaa kati, pikipiki zikaja, tukapeleka huko kwingine. Hatari. Nikaona kaa kisa cha kuingia kesi, manake umsaidia anayejisaidia. Niliwakusanya vijana nikamwambia, nyie bodaboda hizi zote mnazotumia nyie mmepewa kwa mkataba. Sasa huu mkataba badala ya kupewa na mimi, unachukua kwenye hii kampuni, wewe peleka pale kila Jumamosi, peleka pale pikipiki yako, beba hizo guta, nini mnaita hizo busta, beba sasa. Bwana, wengine hawajalipa, wengine wamelipa lipa. Sasa kingine kilichotokea, kuna mtu ambao kampuni walimweka kati ndio awe anapokea kwa niaba, sikazama na zile hela za wengine. Sasa samaki mmoja akioza, ule mradi ukafanya virili zui kimya. Manake nani anakubali kuweka kichwa chake lelini? Umewapa 30 unawadai 15, ukiwapa 100 huo mzigo haujanijia mie. Huyu hapa, huyu ndo katibu wa vijana wa kata huyu. Huyu aliozama na hela. Bwana wewe shilingi ngapi narudisha kwako? Katoa ya kutanguliza ule jamaa kazama, manake asamie mbunge ndio narudisha huko. Sasa hawa wako wengi. Sasa nikaona nisiingie kwenye matatizo. Kwa hiyo hizi bodaboda bwana tulizisimamisha kwa utaratibu huo. Lakini mie kuwa dhamana sijachoka. Kama kuna vijana mmekaa vizuri, mnaweza kujioga na hizi wenyewe vizuri. Ni ninyi vijana mtengeneze utaratibu kimya kimya, maana sasa ile ya kutangaza mbaya. Mnione ofisi yangu, tuone tunatafuta nani anaweza kasaidia, mwende kimya kimya. Maana nimegundua watu wanafikiri zile za kampeni zile, na ndio wengi tunakosa. Hata hii mikopo ya vijana hii, kuna watu wanakosa, wanafikiri ile mikopo ni sadaka. Hivyo wewe umeona wapi mbunge au diwani anatoa hela ya serikali akupewe kwa ajili ya kumchagua? Ile mnapewa kama mkopo ili mrejeshe, shughuli zingine zifanye nini? Ziende. Watu wanasikia tushapewa hiyo na sisi sadaka yetu. Sasa mimi kwa kuogopa hiyo nimejitoa, ila kwa sababu nimekuona kwa jinsi ulivyouliza, unawezekana una jambo tofauti na hao vijana wa Ruvu. Mbunge ofisi yake kuendelea kuwasikiliza watu sio kosa, ila sasa sio tunapopanga kusikiliza wewe ukasema kasema tayari tunazo, njoo tupimane ubavu, nikupime, nikutazame, nikuone naweza kukudhamini.
Nikishindwa mimi nitulie, kwa sababu nikikudhamini ovyo si nitalamba chakula kwangu. Sio, tumeelewana? Hii ya maabara naomba tuichukue tu hii, kwa sababu mna shida ya maabara. Nimeambiwa hata kule nilikotoka. Naomba tuichukue. Hii ya maji buku, hii ya maji hii sina njia ya kuizungumza zaidi ya hii miradi yenu ambayo mimi lazima niwaambie, na ndio nia ya Mheshimiwa Rais. Hata haya maji ambayo wengi mnasema kule wamesema bwawa letu linapeleka maji, si maji sawa. Si maji sawa. Ngoja tutafute mbinu mbadala tupate maji yenye uhakika. Na njia ni mbili tu. Njia kuvizia mradi huu unaeleta maji Kwala, yatengenezwe mabomba yafike maji wapi? Mperamumbi. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, kuwahitaji wale watu wa maji kuja kuona kama tunaweza kupata maji ya chini yakachimbwa kama ambavyo tumepata maji ya Kimara Misale. Kimara Misale sasa hivi wanakoga tu. Sijui kama mshawahi kwenda sasa hivi. Wanakoga tu, na ndio sasa hivi wanampigia simu, bwana tuletee huyo mtu kwa ananitaka niende Kimara Misale. Ha?
Vurugu wamekaa huko zaidi wanasema bwana anakuja saa ngapi? Nikasema huku kuna wananchi wengine. Na hapo ujue tuna chati tu anakuja jamaa. Wako tangu saa 6.
Kwa hiyo muone hali ilivyo. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Maana yangu ya maji nayo tunaichukua. Maabara hiyo nimeieleza kwa sura hiyo. Nyumba za walimu, najua kuna mgao wa nyumba za walimu, tutacheki. Sijui mwaka huu tunapata ngapi, lakini tuna nyumba za mgao. Yaani kama ile nyumba iliyojengwa Msua ile, kuna nyumba zingine zinatakiwa zijengwe kwenye elimu nayo. Ngoja tuone inaweza ikawa nini. Ikitokea basi mtaona tunakuja. Ila niwapongeze, hiki mlichoanza kwa nguvu yenu kinaleta hamu sana. Ni namna gani mmeonyesha mna moyo. Sababu kazi mlioifanya mpaka kufika hapa ni kazi kubwa kwa watu wa kijijini. Wakati mahela yanapigwa tu, viongozi wa mjini wanakula tu hela. Mwenyekiti, nikupongeze, hii mlifanya kazi kubwa, na kwa kweli unaweza ukanishawishi tena wewe nikakupa nyingine. Unaweza kunishawishi. Ngoja huyu bwana rafiki yangu sana na najua na ni mjumbe wangu mzuri kwenye kamati yangu ya mfuko wa jimbo. Alafu anaweza akanishawishi nikawapa tena. Kwa sababu hakutakuwa na maana umefanya hivi alafu haitumiki. Ni afadhali usitishe jambo lingine, umalizie hizi zianze kazi, alafu ndio uendelee kwingine. Ndio busara zinataka namna hiyo. Kwa hiyo tutaitazama hii kwa namna ya pekee, tuifanye iweze kuishi mtu ili aweze kuendelea na mambo mengine. Lakini wakati huo niendelee kuwaomba, endeleeni kukusanya nguvu, hata basi muweze kuweka wenyewe tu bomba za umeme. Mengine yakija maajabu yakija, basi akiingia huyu mtu aingie na umeme wake. Naamini mnaweza. Umeme milioni 1,500,000 kidogo kidogo. Tengenezeni hata chumba kimoja cha kupokelea tu. Mambo mengine yataendelea.
Macho Media, thamani kwa wote.